Kosa moja ambalo utalifanya ni rahisi sana kwenda kukuathiri wewe, na ndio kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo. Yaani Pamba wao wamekuja kwa ajili ya kucheza na sasa wakifanya uwanjani ni kucheza kama vile wanacheza na timu ambayo wanalingana ubora, na hapo ndipo ambapo wamekuja sasa kuwanufaisha zaidi Simba na kufanya makosa ambayo yamekuja kuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Unajua ukicheza na timu kubwa lazima uanze kuangalia quality ya kwako wewe na yule ambaye unacheza naye. Ukishagundua kwamba quality yako ni ndogo kuliko mpinzani wako, maana yake inabidi kwanza utengeneze mazingira ya kumpa yeye mpira acheze, alafu uzuie. Then ukishazuia maana yake utapunguza makosa, cha kwanza. Lakini cha pili ni rahisi wewe kupata mabao kwenye transition, kwenye mashambulizi ya kushtukiza ukaenda kupata mabao.
Counter attack.
Yes, ukaenda uweza kupata mabao. Kitu ambacho timu nyingi huwa zinafanya zikicheza dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga na timu nyingine yote ambayo ni kubwa. Lakini leo Pamba hawajafanya hivyo. Yaani wako kuna muda unakuta wako wachezaji watano katikati, nyuma wanne, wanakuwa na wachezaji 9 nyuma. Lakini huelewi wanachokifanya kwa sababu kila mtu anakimbia kimbia tu, wanapita pita tu. Hakuna ule mpango kazi wa kuwazuia Simba. Kama ulitazama mechi ya Simba na JKT, ulikuwa unaona ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba alitengeneza nafasi mbili tu ambazo zilikuwa ni nzuri. Shuti la Kibu Dennis pamoja na nafasi ambayo alipata Joshua Mutale. Ya tatu ilikuwa ni bao ambayo alifunga Fabrice Ngoma. Lakini hakuna nafasi nyingine ambayo Simba walipata ambayo ilikuwa ni clear, kwa sababu walikuja kwa ajili ya kucheza na Simba, lakini wakati huo wanawaheshimu Simba kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo walichokifanya ni kutengeneza kwanza mpango wa wao kuzuia, alafu waweze kushambulia kwenye mashambulizi ya kushtukiza ili waweze kupata mabao. Kitu ambacho kiliwasaidia kupunguza idadi ya mabao ya kufungwa. Walifungwa bao moja, sio? Maana yake ile iliwasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini Pamba alichokifanya ni kupishana na Simba kwenye eneo lao la nyuma, na hata nyakati ambazo wamekuwa na wachezaji wengi kwenye eneo lao la nyuma bado hawakuwa na mpango mzuri wa namna ya kuwazuia. Kimewanufaisha zaidi Simba kutengeneza nafasi ambazo zimewapa mabao mengi. Of course ukiwatazama Simba kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna wachezaji wanaonekana wamechoka. Pengine ni kwa sababu amecheza mechi nyingi. Mfano mtazame mtu kama Elie Mpanzu leo hakuwa kwenye kile kiwango bora ambacho tumeshuhudia akiwa nacho kwenye game zilizopita. Akiwa na mpira unaweza kumuona tu papa akafanya movement ambayo inaweza kuwafanya Pamba wajigawe kwenye eneo lao la ulinzi, lakini sio kwamba atafanya mara mbili, mara tatu, mara nne ndani ya labda ya dakika 10 15. Amepoa, yani hana ile speed ambayo alikuwa nayo kipindi kile kwamba Simba ikiwa haina mpira atakaba, Simba ikiwa na mpira ataenda kushambulia. Yani huoni ile kasi ikiwa nao kwa sababu tayari anaonekana amechoka. Mtazame Shabalala anavyokimbia. Yani unaona kabisa ukitazama mchezaji kimbinu na kiufundi unakuja kugundua kwamba wachezaji wengi wa Simba wana kauchovu fulani, lakini sasa wapinzani wanashindwa kujua namna ya kucheza na Simba. Kwa mfano watazame Pamba, wana zaidi ya siku 8 hawajacheza mechi yoyote, wapo tu. Na Simba ndani ya siku leo ni tarehe 9, sio 8, sio? Kuanzia tarehe 2 mpaka leo Simba amecheza michezo mitatu. Lakini bado yeye uwanjani ndo anaonekana bora kuliko timu ambayo ina zaidi ya siku 8 haijacheza hata mechi moja.
Mchambuzi Joshua Mutale Budo ni mmoja wa mchezaji ambao mmempigia sana kelele kwamba hadeserve kuvaa jezi ya mnyama. Toka wametoka kimataifa kwenye hizi mechi tatu za kiporo inaonekana kama nyota imewaka kwake. Ni kiwango tu cha zima moto au ni kweli Mutale gari limewaka?
Au ukisema Mutale gari limewaka ni kama mimi kwangu utakuwa unanidanganya. Yaani sio kwamba Mutale amebadilika kiasi hicho, ila kukaa nje kwa muda mrefu kumemfanya kuwa na utulivu fulani ambao unamsaidia. Sasa anapaswa kuimprove zaidi. Yaani mabadiliko ya mchezaji yanatakiwa yaonekane kwenye michezo miwili, mitatu, minne na mitano na kuendelea. Sasa huwezi kusema mchezaji abadilika ndani ya michezo miwili. Tunataka kuona maendeleo yake kwenye michezo inayofuata, namna gani ambavyo ataendelea kucheza vizuri zaidi ukiacha hizi mechi mbili ambazo tayari tumeshamuona akicheza. Na kwenye hizi mechi mbili ambazo amecheza, mtazame bado ana makosa madogo madogo ambayo alikuwa nayo tangu kipindi kile cha nyuma. Anapoteza mipira kirahisi sana. Anapoteza mipira kirahisi sana kwenye eneo la akiwa kwenye eneo la hatari la mpinzani. Sasa kwa kawaida huwezi kukaa unaruhusu mabao mengi, huwezi ukawa unapoteza mipira kirahisi ukiwa unacheza kwenye timu kama Simba. Umenielewa? Ukicheza kwenye timu kama Simba especially kwenye eneo la kushambulia, ni lazima uhakikishe kwamba kila mpira ambao unaugusa kwenye eneo la mpinzani basi uweze kumwathiri mpinzani. Sasa kama unapata mipira mitatu, mitano kwenye eneo la mpinzani, alafu utapoteza mipira mitatu, ni mipira miwili tu ambayo inaweza kwenda kumwathiri mpinzani, maana yake bado hudeserve kuwa kwenye timu kama Simba. Kwa sasa hivi Elie Mpanzu Joshua Mutale ni mchezaji ambaye kwangu bado simpi nafasi Ya kusema kwamba ni mchezaji bora ameimarika ndani ya Simba, ila ni mmoja wa wachezaji ambao Simba wanapaswa kuachana nao mwishoni mwa msimu, pamoja na kwamba kwenye hizi mechi mbili amecheza vizuri.
Joshua Mutale.
Mimi nina uhakika kama ingekuwa sio rotation ambayo anaifanya Fadlu Davids, bado asingeweza kumtumia kwenye mchezo wa leo,
Kitu gani kinakufanya au kinakuaminisha kwamba anatakiwa Simba wanatakiwa waachane naye mwishoni mwa msimu?
kwa sababu ya namna ambavyo anacheza. Wewe umemwona amebadilika leo kwa sababu unaona anakimbia, ana control mpira, ana pasi. Sasa ana pasi dhidi ya mpinzani gani? Amecheza vizuri dhidi ya JKT. JKT ilikuwa imewekeza nguvu kubwa sana kumkaba Elimpa nani kuwakaba kina Steven Desse Mukwala, kina Kibu Dennis, ndio ambaye mara nyingi uko na watu wanamkaba sana. Kwake ni kama watu walimsahau kwa sababu walikuwa wanaona kama ni sio mchezaji mwenye athari kubwa sana. Lakini angalia, pamoja na kwamba alipata uhuru wa kucheza mpira, ametengeza nafasi ngapi kwenye mchezo mmoja? Umenielewa? Sasa kuwa tu na
Za nani si? Za nani?
unatengeneza nafasi kwa kiasi ambavyo unaweza kuisaidia timu yako kushinda mabao. Ndio kitu ambacho kwa Elie Mpanzu kwa Joshua Mutale bado kama moto, lakini naamini mimi kwamba sio mchezaji ambaye ana ile quality ambayo Simba wanahitaji kwenye maeneo ya mawinga wa pembeni. Bado ni mchezaji ambaye kwangu ni wa kawaida sana kukompea na wachezaji kama kina Ladack Chasambi ambaye akiwa na mpira unamuona hata akifanya movement kuna namna wapinzani wanaanza kuhaha vile, lakini yeye anaweza akawa na mpira kukiwa kuna wachezaji wawili mbele, lazima huo mpira hauwezi kuvuka, yeye atabaki au mpira utabaki. Lakini kuna watu wanaweza kulazimisha. Mtazame mtu kama Elie Mpanzu sometimes akiwa na mpira, au Ladack Chasambi akiwa na mpira, au Kibu Dennis akiwa na mpira, hata kama kuna watu wawili mbele anaweza akaforce na akapita, kitu ambacho kwa Joshua Mutale hajakiweza. Sasa Simba inapaswa kuwa na mawinga wa aina hiyo, mawinga ambao wana uwezo wa kulazimisha mashambulizi yaweze kufanikiwa. Zipo game ambazo Simba anacheza ni ngumu, na game zote za Simba kwenye msimu ni game ngumu.
Kwa nini Simba amekuwa anakutana na game ngumu sana tofauti labda na timu nyingine?
Hasa Simba si timu kubwa. Yaani hakuna timu kubwa ambayo inacheza mechi nyepesi hata siku moja. Yaani timu yoyote kubwa mechi zake ni ngumu. Hata Real Madrid mechi zake zote ni ngumu. Barcelona mechi zake zote ni ngumu. Si Manchester City mechi zao zote ni ngumu. Lakini
Lakini wanasema kuna wengine hawapati intensive kama wanaokutana nayo Simba.
sasa ni mitazamo yao tu kwa namna wanavyoangalia mechi. Unajua ukiangalia mechi kuna mtu anatazama mechi kwa mapenzi fulani, kuna mtu anatazama mechi kwa sababu labda yeye labda kuna mchezaji anampenda sana. Lakini mimi nakwambia intensity ni ile ile. Kwa mfano unaamini kwamba hilo swali umeuliza kwa sababu kuna matokeo ambayo wanayapata Yanga, unaona kama intensity ambayo wanakutana nao kwa wapinzani wao kidogo inakuwa ni nyepesi nyepesi. Lakini hii Simba ambayo tunaiona ubora wake haulingani na Young Africans. Young Africans ni timu bora zaidi kuliko Simba, kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja na performance kwa ujumla.
Kwa maana kwamba una kwenye kikosi cha Simba hakuna mchezaji ambaye anaweza akapata namba kwenye kikosi cha Yanga.
Na ndio maana sasa tofautisha hayo mambo mawili. Kuna timu kuwa bora, alafu kuna mchezaji kupata nafasi kwenye timu fulani. Wapo wachezaji wa Simba ambao wanaweza kupata ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini timu collectively, ule ubora wa timu kwenye namna ya kucheza, Yanga ni timu bora kuliko Simba. Sio, umenielewa vizuri? Lakini wapo wachezaji wa Simba ambao unaweza kuwatoa pale ukawapeleka Yanga wakacheza. Kwa mfano Yanga hawana winga kama Elie Mpanzu. Bado hajapata namba 10 mwenye ile quality ya Jean Charles, mwenye jicho la kuona lango, mwenye jicho la kutengeneza nafasi. Kwa msimu huu Jean Charles ametengeneza nafasi nyingi kuliko kiungo yoyote mshambuliaji kwenye ligi kuu, kwa sababu ana jicho la kuona lango liko wapi, wapi apeleke mpira, wapi apitishe mpira bao likapatikana. Anaweza kucheza Young Africans. Abdulrazak Hamza center back bora kabisa anacheza kwenye kikosi cha Young Africans. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe ukiwapeleka wale wa jinsi walivyokaingiza pale Yanga, wote wanaenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza tu pap, yani kama unachukua na kuweka, wanaenda kucheza. Lakini sasa ukiangalia timu nzima inavyocheza, Yanga bado inacheza vizuri kwenye ubora wa hali ya juu kuliko Simba, na ndio maana mechi zake wanashinda vizuri. Hakuna ile mashaka mashaka, kwa sababu kila mechi kwao wana uwezo wa kutumia mchezaji yoyote na wakaenda kupata matokeo ambayo ni mazuri, na ndio maana unaona mechi zao wanashinda kirahisi. Lakini leo Simba haitishi, unajua eh? Yaani ukicheza na Simba huanze kuhofu, yani huanze kuhofu, yani hauna ile tabia, hauwezi kumhofia mchezaji mmoja kwenye kikosi. Sana au utamhofia labda Elie Mpanzu ambaye ameingia dirisha dogo. Lakini the rest unaweza tu kuandaa tu mpango mzuri wa kuwakaba na ukawakaba. Kwa mfano leo unacheza na Simba, utamhofia Jean Charles katika hali tu ya kawaida, yani ule sawa.
Ana goli 15 assist 7, kwa nini usimhofie mchambuzi?
Kuwa na mabao mengi sio sio kitu kinachosababisha umhofie mchezaji. Yaani Kuna namba za mchezaji ambazo zinatokea kutokana na matukio. Yaani bao lipatikane ni tukio litokee. Na tukio linatengenezwa na moment fulani hivi. Lakini ukimwona tu yeye mwenyewe tu mweke uwanjani papa, afu mweke hapa na Aziz Ki, nani ambaye unamhofia? Kwenye ile sanaa tu ya uchezaji, nani ambaye unamhofia? Automatically Aziz utamhofia kuliko Jean Charles. Na ndio maana kuna watu watamsema Jean Charles leo kwenye mechi 4, alafu akifunga bao watu wote wanasahau, kwa sababu hakuvutii kwenye ile sanaa yake ya uchezaji, ila ana sanaa nzuri ya kulitazama lango. Ndio maana unaona kwa mfano leo Zidane na Lampard, nani kiungo bora? Zinedine Zidane, Zizou na Frank Lampard, nani kiungo bora?
Sisi wenyewe tunataka tupate maoni kutoka kwako.
Ni Zidane ndio kiungo bora, sio? Ambaye anapendwa na watu wengi. Lakini hajafunga mabao mengi kama Frank Lampard, kwa sababu wachezaji wanatofautiana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia uwezo wa kufunga magoli.
Jean Charles au tumalize kabisa. Anastahili kuwa MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Of course kwa sasa hivi anastahili. Kati ya wachezaji ambao ni top 3 wanaostahili kuwa wachezaji wa kuwa MVP, yeye ni miongoni, lakini kwangu anastahili kuwa MVP wa Ligi Kuu ya NBC Premier League mpaka sasa. Mabao 25 na bado kwa namna anavyo, mabao 15 na kwa namna ambavyo anacheza kuna possibility ya kuongeza zaidi. Kwangu anastahili.
Asante sana mchambuzi.
Kwa shukrani sana.